Young Africans tunawaona wana mawinga wenye tabia za kucheza pembeni. Tunamuona yuko Maxi, yuko pia Duke Abuya. Lakini je, wanachezaje staili yao? Wanafunua mapana uwanja? Hawafungui mapana uwanja. Wote wanakuja katikati kucheza mpira. Kwa hiyo inaisaidia timu kuwa na namba kubwa ya midfield. Kitu ambacho kwa Simba ukimwona Joshua Mutale amefungua upande mmoja, ukimwona Kibu Dennis amefungua upande mmoja, ukimwona Edwin Balua amefungua upande mmoja, ukimwona pia mtu kama Ladack Chasambi amefungua upande mmoja. La, siku nimeiona Simba Sport Club imeanza na Debora Fernandes Mavambo, imeanza na Fabrice Luamba Ngoma, imeanza na Awesu, imeanza na Jean Charles Ahoua, imeanza na striker na kiungo mwingine. Hapo ndo nitakuja kuipima kwamba hii timu sasa inacheza hivi, kwa nini inashindwa kumiliki mpira? Kwa sababu hao wachezaji ambao nimewataja wote wana vimelea vya kucheza viungo wa katikati, kwamba hata Awesu mara nyingi unamwonaga Simba anaweza akachezeshwa hata pembeni, lakini unamuona tabia yake mara nyingi ni mtu ambaye anaingia ndani zaidi na kuweza kufinya uwanja na kumiliki mpira. Sasa kwa Simba jinsi wanavyocheza, ile sio bahati mbaya, ile ni plani ya mwalimu kwamba sisi tunacheza kwa kasi, tunatakiwa tuwe na namba kubwa katika kila maeneo. Upande wa kushoto unatakiwa kuwa na mtu, upande wa kulia unatakiwa kuwa na mtu. Striker na nyuma na nyuma ya striker. Na ndio maana unaiona timu yao inakimbia sana uwanjani inapokuwa ina mpira, inapokuwa haina mpira. Sasa kipi ambacho kinachohitajika ndani ya klabu ya Simba? Kinachohitajika ni matokeo. Matokeo yanapatikana, hapatikani? Yanapatikana.
Yanapatikana.
Timu ingekuwa ipate matokeo, automatically watu wangefanyaje? Wangelalamika. Lakini klabu nyingi ambazo zinafanikiwa kwenye klabu bingwa na shirikisho leo, niambie, katika fainali zote unakuta wao wapo nyuma mpira na wanapata matokeo. Waangalie National Al Ahly, waangalie RS Berkane, waangalie Usma, namna ambavyo walitoa ubingwa. Lakini rejea miaka yote ambayo tunaitazama hapa katikati, mara nyingi hatufurahishwi na soka National Al Ahly katika michuano ya klabu bingwa, lakini ndio timu ambayo inaenda kufanyaje? Inapata matokeo ya ushindi, inapata matokeo ya ubingwa. So hichi ambacho kinachotengenezwa na Simba kiachwe kwanza. Maanake tulimwachia Robertinho tukaona alipokwamia. Aliachwa Abdullah Benchika akaonekana alipokwamia. Aachwe kwanza Fadlu Davids, aangalie je, mbinu zake zinaweza zikawa bora kuifanikisha Simba kurejea pale, kwa sababu kinacho miss kwa makocha wote waliopita ni mataji, sio matokeo. Ushindi walikuwa wanapata, lakini mataji yalikuwa yanakosekana, ndio atakuja kulomeko. Fadlu Davids inaonekana akawa anaendelea kuua msingi wa Simba Sport Club ule ambao tuliuzoea huko nyuma, ambao pia Pablo Franco Martinez amepita pia Zoran Mark, Robertinho mpaka kufikia kwake.
Robertinho, Benchika.